Excellency, Kanisa ya Mungu, my Lordship bishops and archbishops in the house, and my beloved archbishops, matongoretio nĩ Archbishop wa Ng'ombe na Harrison, archbishops, and all the clergy, and my younger brother, who is now the Bishop of JCCM, Bishop and Mrs. Ben, we love you. Bwana Yesu asifiwe. Geithia yitu andũ
Ũrĩa tũrauga twĩ thutha wake na hau nĩho tũrĩ.
Yakwa ona ndarĩ kĩndũ kĩngĩ arĩ no mũmbunge taniĩ. We feel like from where we are. Thank you so much and God bless you.
Kama tunaangalia sisi viongozi. Na sisi wenyewe ndio tulipiga kura na bado nguvu ya kura zetu tuko nayo hata saa hii. We have the power of the vote through the Constitution of Kenya. Na sisi wabunge ambao sisi tunajiamini na tunajua vile tunafanya, na sisi ambao tunaelewa pahali hii Kenya imetoka na pahali community zetu zimetoka, hatutakubali kuendeshwa kwa gari ambayo inaendeshwa na speed kama ya kuibiwa, yani gari yako yo. Tũgũthiĩ na thibindi ĩrĩa tũrenda kwa raha zetu na maisha yetu, kwa raha zetu na maisha yetu. Kama hatutaki kodi, hatutaki. Kama tunasikia tumefinyiliwa, tumefinyiliwa. Na tuache kufungwa mdomo tusiongee. Kwani mimi Wamuchomba nilipatiwa mdomo ya kufanya nini? Na sijui kupiga busu. Mimi sijui kupiga busu, mimi najua kuongea. Nipatiwe ruhusa niongee, na niongee ukweli. Ukweli ni huu. Sisi watu wa mlima tulichaguana na tukapatia Rais William Ruto 47% of our votes. Tukamwekea kwa kikapu na mapenzi yote. Wakati tunaenda kugawa mali, wakati wa budget tunadanganywa. Tunamwekea kura ya yes sisi wote pale. Lakini ikifika wakati wa kuweka maendeleo, tunarudisha supplementary budget. Ile pesa yote tulikuwa tuweka kwa budget, wakati wa supplementary budget tunyanyang'anywa zote. That is what happened last year, and that is why I'm annoyed. Pesa yote ambayo tulikuwa tumewekewa za Mau Mau Road tuliwekewa kwa budget 250 million. Wakati wa supplementary 2 months after that 250 yote ikaenda na maji, tukaachwa barabara zetu za Mau Mau zimekwama. Ni ukweli ama si ukweli? Alafu sasa mnaniambia niende nipige yes ya nini? Na last year tuliweka yes, wale waliweka yes, pesa ambayo walikuwa wanafanya waweke yes, supplementary budget ikaenda yote. Tutigũkua wana rĩngĩ. Nĩ sorry twĩ kanitha no tũtigũkua wana rĩngĩ. Tweka budget twekĩrwo 250 nĩ irĩkia cie 250 million. Nake mũthuri ũyũ wĩtagwo Rigathi wa Gachagua nĩ ithuĩ twamũthurire. Niĩ kwanja ndarĩ kuo ũtukũ. Ile usiku tulikuwa tunachaguana deputy president, watu wa mlima, mimi na Jane Kihara na Koimburi tulikuwa kwa hiyo room. Na sisi tulipigana Rigathi Gachagua apatiwe kiti ya deputy president. Wakaweka kura 31, tukaweka kura 5 raundi ya kwanza. Raundi ya pili wakaweka kura 21, tukaweka kura 11. Tukarudia raundi ya tatu. Raundi ya tatu kikaumana. Tukasema kama hatutapatiwa Rigathi Gachagua, mimi Gathoni Wamuchomba nitaenda Githunguri na nitabadilisha watu wangu, hawatapigia William Ruto kura. Ndio maana huyu Rigathi akapatiwa kiti. Hakupatiwa kiti hiyo ya deputy president kwa sababu he was more handsome than he's handsome today. He was given the votes because of the power of the mountain. Waache kumbeba ufara. Wewe tutakupigania na haki yetu na mali zetu, utakaa hapo, tutasimama na wewe. Na Ben, Bishop Mojetekerie, because this is the mountain. Hawa ndio watu wa mlima hawa.
Na nisipoongea na wao hawa, hakuna mtu atawaambia ukweli. Hata nyinyi mabishop, hata nyinyi ni watu wa mlima. Tukilia mnalia. Naomba mnikubalie niseme jambo. Hatutakubali yeyote aguze Rigathi wa Gachagua, sisi watu wa mlima. Wanasema oh, hajui kuvaa. Wanasema oh, hajui kuongea. Wanasema oh, kama hujui kuongea, Gathoni Wamuchomba ako hapa, atakuwa na kuongelelea kama hujui. Hatutakubali. Na mnione nyinyi wote mnajaribu kupigana pigana hapa. Sisi watu wa mlima hatutangi ujinga. Twakinya nĩ kũrũĩrĩra haki itu tũtiendaga wana. Nĩ mũgwĩtĩkĩra Rigathi wa Gachagua hakwo ndoro rĩngĩ? Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Mũndũ angĩciara kĩonje aikaraga na kĩonje gĩake. Mũndũ angĩciara kĩonje areraga kĩonje gĩake. Mũndũ angĩciara kĩonje ongithagia kĩonje gĩake. Okorwo gĩkĩ nĩ kĩonje nĩ tũkuongithia. Tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ mũndũ ũyũ amũhũre. Wamama power, wazee power. Rĩrĩa twatũngana ũũ twĩragwo nĩ twarehe ũkabira. Rĩrĩa tũraria maũndũ ma kĩrĩma twĩragwo nĩ ũkabira. Rĩrĩa tũroiga mbeca citũ cia Mau Mau icokio twĩragwo nĩ ũkabira. Pole sana Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Pole sana, ni kama leo nimekasirika kidogo. Kwa sababu jana walinifanyia nikasirike. Nilikuwa nataka tupige no, tuwaambie tumechoka. Watoto wetu wakatokea kwa barabara. Ciana citũ rĩoimĩra barabara iroiga nĩ ciarega kũhinyĩrĩrio. Thirikari ĩyo ĩramahũrire na tear gas, na rĩu ndagĩka ĩno tũracakaya gĩkuũ kĩa mwana ũretwo Alexi Masai. Huyu mtoto aliuawa jana usiku. Mimi nimesimamia kamiti ya katiba katika kule bunge. Nataka kutangaza hapa. Huyu mtoto wetu mliua jana usiku. Huyu ni nguvu ya waume wetu tukazaa. Huyu ni tunda la tumbo zetu tumebeba. Lazima tutapigania haki ya huyu mtoto. Watoto wetu wasiuawe tena wakitetea haki yao. Kwa hivyo tunapea IPOA. IPOA tumewapatia siku 3. Kama hawatatutolea yule askari ambaye aliua huyo mtoto, tutatangazia hao watoto warudi kwa barabara tena. Na tunataka our justice system to take shape and we bring to book the people who killed that child. It is constitutional for you to petition the government if you feel you are not properly represented. Kwa hayo mengi na machache nawaomba muombe Gathoni Wamuchomba. Kwa hayo machache nawaomba muombe Rigathi Gachagua. Kwa hayo mengi na machache muombe serikali yetu. Nayo thirikari tutiroima na tutiragoagoa na tutirenderio guoya. Asanteni sana, Mungu awabariki.